Baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu ya mgogoro wa kimkataba kati ya Feisal Salum Fei Toto na klabu yake ya Yanga, hatimaye leo yamefikia mwafaka, ikiwa ni siku chache zimepita toka Mheshimiwa Rais awaombe Yanga wakae chini na Feisal Salum wamalizane. Haoni kama ni fahari au faraja kwa klabu kama Yanga ambayo ni kubwa kubishana na mtoto mdogo kama Feisal Salum. Hivyo anaamini kwa mamlaka waliokuwa nao Yanga chini ya kiongozi wao Hersi Said wanaweza kufikia makubaliano pasipo mgogoro yote ambayo inaendelea katika mtandao wa kijamii. Mara baada ya siku chache kupita toka ushauri huo au ombi hilo la Mheshimiwa Rais kwenda kwa rais wa Yanga Hersi Said kutoka, leo hatimaye Yanga wamefikia makubaliano ya kuachana na mchezaji wao Feisal Salum kumuuza kwenda Azam FC. Na Yanga wametoa taarifa rasmi kupitia ukurasa wao wa Instagram wakiandika kwamba taarifa kwa umma. Uongozi wa Yanga African Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka klabu ya Azam FC ya kumhitaji mchezaji Feisal Salum. Baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji, uongozi wa Yanga African Sports Club umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya Azam FC. Mchezaji Feisal Salum ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal Salum ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Yanga African Sports Club unamtakia kila la heri Feisal Salum katika majukumu yake mapya. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Sports Club tarehe 8 mwezi wa 6 2023. Tetesi za chini ya kapeti ambazo hazijawa rasmi sana zinasemekana kwamba Feisal Salum ameuzwa kwa dau la shilingi milioni 270 kutoka Yanga kwenda Azam FC, ambapo ada ya usajili inatajwa kuwa italipwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza italipwa milioni 150 na awamu ya pili itamalizikia milioni 120. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.